There are many souls.
Nafsi nyingi sana, nafsi nyingi sana, nafsi nyingi sana.
There are many souls. There are many souls. You are a singer.
Labda mwimbaji, watu wengi wanakusubiria uimbe, kuita uwepo wa Mungu ili kwamba waokolewe.
There are many people that are waiting you to sing. Go to God's presence so that they can be saved. You are a pastor.
Ni mchungaji,
Any kind of calling. What a joy you are getting.
ni furaha gani unayopata? Kurejesha, kuna nguvu ya kurejesha.
The power bring you back. Will bring you back. You're out of God's track. Many people, they die.
Watu wengi watakufa.
Feel the pain.
Jisikia maumivu, jisikia maumivu.
Feel the pain. Feel the pain. What are you enjoying?
Nini unapata?
What are you gain?
Nini ambacho unapata?
What are you gain?
Nini ambacho unapata?
When the people, they are dying.
Wakati wote wanakufa.
I know there are a lot of circumstances going on in you.
Unajua, nafahamu kuna hali nyingi ambazo zinaendelea ndani yako.
You say, how I can?
Unasema ninawezaje?
Because I'm a weak person.
Kwa sababu mimi ni mtu dhaifu.
God, He knows your weakness.
Mungu anaufahamu udhaifu wako, lakini nini anachohitaji moyo wako?
But what He needs is your heart to be ready.
Kuwa tayari
As He promised us, this year is a year of testimony.
kama alivyotuahidi. Mwaka huu ni mwaka wa kushuhudia.
We must testify.
Lazima tushuhudie.
We cannot close this year until we testify.
Hatuwezi kuvuka mwaka huu mpaka tumeshuhudia.
We believe in His word.
Tunaliamini neno lake.
We believe in His mighty word.
Tunaamini uwezo wa neno lake.
Because in those days, those people who believe in the prophetic word, they see success.
Kwa sababu katika siku za nyuma wale walioamini neno la kinabii waliona mafanikio.
Remember, we are not serving a beggar.
Kumbuka, tumtumiki Mungu omba omba.
We are not serving a thief.
Hatumtumiki Mungu mwizi.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
We are serving the living one.
Tunamtumikia Mungu anayeishi,
The one who can provide without any condition.
anayetoa bila vigezo vyovyote,
The one who can provide without any condition.
anayetoa bila vigezo vyovyote.
Yuko Mungu mwingine ambaye anatoa kubariki kwa masharti, lakini the God whom we save, He paid all.
Lakini Mungu tunamtumikia alilipa yote, alilipa yote, alilipa yote.
He paid all. He paid all. As I said, believe this prophetic word.
Sisi kama alivyosema, amini hili neno la kinabii.
What I'm seeing, the darkness is going to disappear in your family.
Ninachokiona, giza linakwenda kuondoka kwenye familia yako,
It's going to disappear in your house.
linakwenda kuondoka kwenye nyumba yako.
As I speak right now, as I speak right now, if you're going to enter in your house, all the darkness is going to disappear.
Kama ninavyoongea sahihi, kama ninavyoongea sahihi, unapokwenda kuingia kwenye nyumba yako, giza lote linakwenda kuondoka.
As I said, you will come to confirm.
Kama nilivyosema, utakuja kuthibitisha.
Maybe I was not born a prophet.
Labda kama sikuzaliwa niwe nabii,
Maybe I was not called by God Almighty.
labda kama sikuitwa Mungu na Mungu mwenye uweza.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You have never testified.
Haujawahi kushuhudia, utashuhudia.
You will testify. Because serving God
Kwa sababu kumtumikia Mungu
is not because you have a gift.
sio kwa sababu una kipawa.
Serving God is only when you hear the voice of the one who called you
Kumtumikia Mungu ni pale tunapoisikia sauti ya yule aliyekuita na kuwa na uhakika.
and having assurance. Because many people, they don't see result in their life, in the life of people,
Kwa sababu watu wengi hawaoni matokeo kwenye maisha yao na kwenye maisha ya watu wengine, kwa sababu
because they went to serve God by their gift,
walienda kumtumikia Mungu na vipawa vyao, lakini sio Mungu aliyewaita.
but not God called them. That's why stuck is stuck.
Ndio maana kukwama kwa ninachosema nini?
What I'm saying, I've heard the voice of God.
Nimesikia sauti ya Mungu, nilisikia sauti ya Mungu.
I've heard the voice of God. See what's going to happen
Ona kila ambacho kinakwenda kutokea kwenye maisha yako.
in your life. He will change everything.
Atakwenda kubadilisha kila kitu.
Your life is going to be smooth.
Maisha yako yanakwenda kuwa mororo katika jina la uweza Yesu, katika jina la uweza Yesu, katika jina la uweza Yesu.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. If you're out of God's purpose,
Kama uko nje ya kusudi la Mungu, ile wito wako halisi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakufa kwa sababu ya wao kuwa nje ya wito wa Mungu.
because there are some people that are dying because of you being out of God's calling. They are dying. They are dying.
Wanakufa, wanakufa, wanakufa
They are dying. Because when you're walking God's purpose, there are many people that be saved.
kwa sababu unapotembea kwenye kusudi la Mungu, kuna watu wengi wataokolewa, wataokolewa kupitia biashara yako, kupitia kipawa chako, kupitia kuimba, kama ni mchungaji, kama ni daktari ama wito wote ule, kama unamtumikia Mungu, kama unatembea kwenye kusudi, hakika Mungu, ukiwa nje ya Mungu.
They be saved through your business, through your gift of calling, through your singing. If you're a pastor, if you're busy, if you're a doctor, any kind of calling, if you're serving God, if you're walking the purpose, surely you will save many people. If you're out of God's purpose, I say today you're going to be shifted.
Nasema leo unakwenda kuhamishwa.
You're going to get to have a new decision.
Unakwenda kuna maamuzi mapya.
You are going to have a new decision.
Unaenda kuona maamuzi mapya.
A new decision.
Maamuzi mapya.
It is true.
Ni kweli
We bring pain to a few people.
yale maamuzi yataleta maumivu kwa watu wachache,
Yes. But
lakini
your decision
wewe kwa maamuzi yako
that you choose to walk in God's purpose is going to bring joy to the many people.
ambayo umechagua kutembea katika kusudi la Mungu yanakwenda kuleta furaha kwa watu wengi, watu wengi sana, watu wengi sana, maelfu ya watu wanakusubiria kutembea katika kusudi la Mungu.
Many people. Many people. There are thousands of people. They are waiting you to walk in God's purpose. There are thousands of people.
Maelfu ya watu wanasubiri kusikia ukitembea kwenye kusudi la Mungu.
They want to hear you walk in the place that God called you. There are thousands of people.
Maelfu ya watu.
When Apostle Paul, he was walking out of God's calling, many people, they died.
Pale ambapo Mtume Paulo alipokuwa anatembea nje ya kusudi la Mungu, watu wengi walikufa, walikufa.
They died. But once he accepted Jesus, he said, I give you all.
Lakini pale alipomkubali Yesu akasema, nakupa yote, nakupa yote, nakupa yote.
I give you all. I give you all. He started serving people. He started serving churches.
Akaanza kutumikia watu, akaanza kutumikia kanisa, watu wakapokea uponyaji, wanafunguliwa, kwa sababu aliamua, haijalishi nini itatokea, kutembea katika kusudi la Mungu, kutembea katika kusudi la Mungu, utaokoa maelfu, mamilioni ya watu.
People that being healing, being delivered, because he decided, no matter what happened, to walk in God's purpose, to walk in God's purpose. He served millions of people. It's the voice of God is talking to your heart.
Ni sauti ya Mungu inaongea kwenye moyo wako, inaongea na moyo wako, inaongea na moyo wako.
It's talking to your heart. It's talking to your heart. Some people, they are dying because you're out of God's purpose.
Watu wanakufa kwa sababu uko nje ya kusudi la Mungu.
Some people, they are dying because you're out of God's calling.
Baadhi ya watu wanakufa kwa sababu uko nje ya wito wa Mungu.
I'm here, I'm telling you right now.
Nipo hapa nakuambia sasa, sasa hivi
Right now, this voice is going to burn your heart.
sauti hii inakwenda kuunguza moyo wako.
He cannot make you to settle because God, He knows there are many people, they want you to walk in God's way.
Haiwezi kukuacha utulie, kwa sababu Mungu anakufahamu. Kuna watu wengi wanakusubiria kutembea katika njia ya Mungu, wanakusubiria kutembea katika njia ya Mungu ili kwamba waokolewe,
They want you to walk in God's way so that they can be saved. So that can be saved.
ili kwamba waokolewe,
So that they can be saved.
ili kwamba waokolewe.
I remember in the days of Prophet Isaiah, when he walked out of God's calling, there many people died.
Nakumbuka katika siku za Nabii Isaya alipokuwa nje ya wito wa Mungu, watu wengi walikufa.
Father from heaven, he came, he said,
Baba kutoka mbinguni akaja na kusema,
nimtume nani? Kwa sababu yule aliyemkusudia Isaya alikuwa nje ya kusudi la Mungu. Praise hallelujah. Isaya akasema nitume mimi. Praise hallelujah. Akasema ole wangu mimi. Praise hallelujah. Ninayekaa kwenye midomo ya watu wachafu. Praise God, hallelujah. Na macho yangu yamemwona Bwana. Akakubali tena akasema Bwana niko tayari, nitume mimi. Praise God, hallelujah. Nitume mimi. Praise God, hallelujah. I'm talking to your heart.
ninaongea na moyo wako, ninaongea na moyo wako, ninaongea na moyo wako.
I'm talking to your heart. I'm talking to your heart. We are going the new generation now.
Tunakwenda kwenye kizazi kipya, tunaenda kwa, kama wewe ni mfanyabiashara unaenda kurudi kwenye biashara yako.
We are going another step now. If you're a businessman, you're going to go back in your business. Oh my God, if you're a nurse or doctor, you're going to go back in that purpose that God called you.
Kama ni nesi ama daktari, unaenda kurudi kwenye sehemu ambayo Mungu amekuitia.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
The power is dwelling in your heart.
Kuna nguvu inakaa ndani ya moyo wako, kuna nguvu inakaa ndani ya moyo wako, kuna nguvu inakaa ndani ya moyo wako, inabadilisha moyo wako, inabadilisha moyo wako.
The power is dwelling in your heart. The power is dwelling in your heart. It's changing your heart. It's changing your heart. I've seen the joy.
Unaiona furaha, nimeiona furaha ya kutembea katika kusudi la Mungu.
I've seen the joy of walking God's purpose. I've seen the joy. I've seen the joy.
Nimeiona furaha, nimeiona furaha.
Now is your time.
Sasa ni muda wako, sasa ni muda wako, sasa ni muda wako, sasa ni muda wako, sasa ni muda wako.
Now is your time. Now is your time. Now is your time. Now is your time. This voice is burning your heart.
Sauti hii inaunguza moyo wako, inaunguza moyo wako, inaunguza moyo wako.
It's burning your heart. It's burning your heart. That's why you have money, you don't have joy.
Ndio maana una fedha lakini hauna furaha,
You have job, you don't have joy.
una kazi lakini huna furaha.
Why?
Kwa nini?
Because God will call you.
Kwa sababu Mungu amekuita, lakini uko nje ya kusudi la Mungu.
God, you are out of God's purpose. I'm here to strengthen you again.
Nipo hapa kukuimarisha tena.
There are some people, they are waiting to be saved because of you.
Kuna baadhi ya watu wanasubiri kuokolewa kwa sababu yako, kuokolewa kwa sababu yako, kuokolewa kwa sababu yako.
Saved because of you. Saved because of you. I say this voice will never leave your heart.
Nasema sauti hii haitaacha moyo wako, haitaacha moyo wako, haitauacha moyo wako, haitauona moyo wako, haitaona moyo wako.
We never leave your heart. We never leave your heart. We never leave your heart. You never leave your heart. Because there are some people that are dying.
Kwanza kuna baadhi ya watu wanakufa,
There They want courageous message.
Wanataka ujumbe wa kuwatia moyo.
They want courageous message from you.
Wanataka ujumbe wa kuwatia moyo kutoka kwako.
But you are out of it.
Lakini uko nje unapata nini?
What are you getting? See how millions of people they are dying.
Ona jinsi mamilioni ya watu wanakufa.
See how millions of people they are dying.
Ona jinsi mamilioni ya watu wanakufa.
Millions of people they are dying.
Mamilioni ya watu wanakufa.
If Jesus could reject this calling,
Kama Yesu angeukataa wito wake,
if Jesus could reject your calling, where could you be now?
kama Yesu angeukataa wito wake, wewe ungekuwa wapi sasa?
Where could you be now?
Wapi ungekuwa sasa?
Me and you, where now?
Mimi na wewe tungekuwa wapi sasa?
It took someone to accept.
Ilichukua mtu mmoja kukubali.
To accept. It is your time now.
Kukubali. Ni muda wako sasa.
I'm changing your heart. I'm changing your heart.
Nabadilisha moyo wako.
I'm changing your heart.
Nageuza moyo wako.
I'm changing your heart.
Nabadilisha moyo wako. Nabadilisha akili yako.
I'm changing your heart. I'm changing your heart.
Nabadilisha moyo wako.
I'm changing your heart.
Nabadilisha moyo wako.
I'm changing your heart.
Nabadilisha moyo wako. Nabadilisha moyo wako.
I'm changing your heart so that
Nabadilisha moyo wako. Ili kwamba
you can feel that pain.
unaweza kuyahisha maumivu.
You can feel that pain.
Uweze kuyahisha maumivu.
The pain of going back to the position.
Maumivu ya kurudi kwenye nafasi yako.
Now you are busy.
Sasa unajishughulisha sana.
People, they are waiting your message.
Watu wanasubiri jumbe zako.
Now you are busy.
Sasa unajishughulisha.
People, they are waiting help.
Watu wanakata tamaa.
Now you are busy.
Sasa unajishughulisha sana.
But I'm here to tell you right now, this voice will never leave you.
Lakini nipo hapa kukuambia sasa, sauti haitakuacha.
Will never leave you.
Haitakuacha.
As I said, as I said, as I said, in the name of Jesus, in the name of Jesus, God is going to remove the stone that is in your heart.
Kama nilivyosema, kama nilivyosema, kama nilivyosema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Mungu anakwenda kuondoa jiwe ambalo liko ndani ya moyo wako.
The stone of loving money, of loving money, loving money, of loving money.
Jiwe la kupenda fedha, jiwe la kupenda fedha, la kupenda fedha, la kupenda fedha, anakwenda kuliondoa.
He is going to remove it. I'm telling you right now, you are a woman, you are here.
Ninakuambia sasa, wewe ni mwanamke uko hapa, ni mwanaume hapa, uko nje ya wito wa Mungu, uko nje ya wito wa Mungu.
You are a man, you are here. You are out of God calling. You are out of God calling. I'm hearing me. I'm hearing inside.
Nasikia, nasikia ndani Roho Mtakatifu ananihudumia.
The Holy Spirit is ministering inside of me. You are a woman, you are here.
Ni mwanamke uko hapa, ni mwanamke uko hapa,
You are a woman, you are here. You are here.
uko hapa, uko hapa.
You are here. If Jesus, he could reject that calling,
Kama Yesu angeukataa ule wito, tungekuwa wapi sasa?
where could you be now? Where could you be now?
Tungekuwa wapi sasa?
Man is keeping you busy.
Fedha zinakushughulisha, fedha zinakushughulisha sana.
Man is keeping you busy. Job is keeping you busy. You are thinking about making, making, making.
Unafikiria tu kwa habari ya fedha, kufanya kutengeneza fedha, kufanya kutengeneza fedha, kutengeneza fedha.
Making, making, making. Making, making, making money. But it's better to save people.
Lakini afadhali kuokoa watu, kuokoa nafsi ni muhimu sana.
To save soul is very important. To save souls, to save souls, to save souls, to save souls is very important.
Kuokoa nafsi, kuokoa nafsi, kuokoa nafsi, kuokoa nafsi ni muhimu sana, ni muhimu sana.
It's very important. You are killing many people.
Unaua watu wengi, unaua watu wengi, unaua watu wengi kwa sababu ya kujishughulisha nje ya wito wa Mungu.
You are killing many people. You are killing many people because of you being busy out of God calling. You are killing many people because of being busy, being out of God.
Unaua watu wengi kwa sababu ya kujishughulisha nje ya wito wako.
God need you.
Mungu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji.
God need you. God need you. God need you. God need you. Be out of evil thinking.
Toka kwenye vitu kwenye fikra za uovu, toka kwenye fikra za uovu.
Be out of evil thinking. The Most High God, the one who paid path for you, he said, your time now to walk in God's purpose.
Mungu aliye mkuu sana, aliyelipa gharama kwa ajili yako, anasema ni mwanako sasa kutembea katika kusudi la Mungu.
You are a woman, you are here.
Ni mwanamke uko hapa, ni mwanaume uko hapa.
You are a man, you are here. What they need, what they need, what they need, what they need.
Nini unachohitaji? Nini unachohitaji? Nini wanachohitaji? Nini wanachohitaji?
If you walk in God's purpose, many people, they be saved.
Kama unatembea kwenye kusudi la Mungu, watu wengi wataokolewa,
Many people, they be saved.
watu wengi wataokolewa.
Hear the voice of the Holy Spirit.
Sikia sauti ya Roho Mtakatifu.
I know your heart is telling you that I'm talking to you.
Najua moyo wako nakwambia, naongea na wewe, naongea na wewe mwanamke, naongea na wewe mwanaume, naongea na wewe mwanaume.
That I'm talking to you, woman. That I'm talking to you, man. That I'm talking to you, man. Holy Spirit is burning your heart.
Roho Mtakatifu anaunguza moyo wako, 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 anaunguza moyo wako.
It's burning your heart. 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 To say people, they are crying.
Kusema watu wanalia, wanalia.
They are crying. I say this power will never leave you, never make you to settle, because God in need.
Nasema hii nguvu haitakuacha, haitakuacha utulie, kwa sababu Mungu anakuhitaji.
There are many souls, those are waiting just you to be in God's purpose.
Nafsi za watu wengi zinasubiri tu wewe uingie kwenye kusudi la Mungu.
Just you to be in God's purpose.
Wewe turudi kwenye kusudi la Mungu.
There are many souls.
Nafsi nyingi sana, nafsi nyingi sana, nafsi nyingi sana.
There are many souls. There are many souls. If you're a woman, you are here.
Kama ni mwanamke uko hapa, labda mwimbaji, watu wengi wanakusubiria uimbe.
Maybe you are a singer. There are many people that are waiting you to sing. You are a man, you are here.
Ni mwanaume uko hapa, labda mwimbaji, watu wengi wanakusubiri uimbe, kuita uwepo wa Mungu ili kwamba waokolewe, waweze kuokolewa, waweze kuokolewa, waweze kuokolewa.
Maybe you are a singer. There are many people that are waiting you to sing. To call God's presence so that they can be saved. They can be saved. They can be saved. They can be saved. You are a pastor.
Ni mchungaji,
You are any kind of calling, any kind of calling.
ni mtu aina yote mwenye wito wote.
My dear, what a joy you are getting.
Rafiki yangu, ni furaha gani unaipata?
You are a woman, you are a business, maybe a businesswoman, a businessman.
Mwanamke uko hapa ni mfanyabiashara, lakini
I'm telling you, there's the power that will bring you back.
ninakwambia kuna nguvu ambayo itakurejesha tena.
Because there's the power will bring you back.
Kuna nguvu ambayo inakurejesha.
The power will bring you back.
Kuna nguvu inakurejesha.
The power will bring you back.
Kuna nguvu inakurejesha.
Will bring you back. I know if you're out of God's track,
Itakurejesha. Najua kama uko nje ya mstari wa Mungu, watu wengi watakufa.
many people, they die. Feel the pain.
Jisikia maumivu.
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 What are you enjoying?
Nini unapata?
What are you gain?
Nini ambacho unapata?
What are you gain?
Nini ambacho unapata?
When the people, they are dying.
Wakati wote wanakufa.
When God's presence come down,
Pale ambapo uwepo wa Mungu unashuka,
maybe you are thinking,
labda unaimba,
my dear, I'm telling you, son and daughter, there are many people that get healing through you calling upon the name of the Lord Christ Jesus.
rafiki yangu ninakwambia, wana na mabinti, watu wengi wanapata uponyaji kupitia kulitia jina la Bwana Yesu.
But now there's no hope in the world.
Lakini sasa hakuna tumaini duniani.
There's no hope in the world.
Hakuna tumaini duniani.
There's no peace in the world.
Hakuna amani duniani.
A lot of problem because of you.
Matatizo mengi kwa sababu yako.
I'm here to tell you, because I'm your friend.
Nipo hapa kukwambia, kwa sababu mimi ni rafiki yako, mimi ni rafiki yako, mimi ni rafiki yako.
I'm your friend. I'm your friend. I'm working God's purpose. I used to be a businessman like you.
Ninatembea kwenye kusudi la Mungu. Nilikuwa mfanyabiashara kama wewe.
I used to be a businesswoman like you.
Nilikuwa mfanyabiashara kama wewe.
But after accepting Jesus, now see, now you are being saved.
Lakini baada ya kumkubali Yesu, ona sasa umeokolewa.
Today you are receiving this message.
Leo unapokea ujumbe huu.
You are receiving this message.
Unapokea ujumbe huu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
You woman, you are here.
Wewe mwanamke uko hapa.
You woman, you are here.
Wewe mwanamke uko hapa.
I know what is going on in your heart.
Nafahamu nini kinachoendelea ndani ya moyo wako.
I know what's going on in your heart.
Nafahamu kilicho ndani ya moyo wako.
And this thing will make you to settle.
Kuna kitu ambacho kinafanya usitulie.
This voice never leave you
Hii sauti haitakuacha
until you accept.
mpaka alipokubali
He get settled.
akapata utulivu.
Even you, you will never get settled until you go back.
Hata wewe hautatulia mpaka umerejea, mpaka umerejea kwenye nafasi.
Until you go back in the position. You never get settled.
Hautatulia.
Nothing, I'm telling you.
Na hakuna anakuambia.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
I know there are millions of people.
Najua kuna mamilioni ya watu wataokolewa
They'll be saved through you walking in God's purpose.
kupitia wewe kutembea kwenye kusudi la Mungu.
Many people, they'll be saved.
Watu wengi wataokolewa
When we worship God
unapomwabudu Mungu
in truth,
katika kweli.
that the power is coming from heaven,
Kuna nguvu inatoka mbinguni,
dropping down, healing unknown people, those who don't know them.
inashuka chini, inaponya watu ambao wewe huwafahamu, hauwafahamu.
You don't know them. They are getting healing through worshiping God.
Wanapokea uponyaji kupitia kuimba kwako.
Remember through David, when he was lifting his voice to the throne of God.
Kumbuka kupitia Daudi alipokuwa anainua sauti yake kwenye kiti cha enzi cha Mungu, Mungu wangu, Mfalme Sauli akapata amani, akapokea amani, ushindi ukaja kwa wana wa Israeli.
Oh my God, the King Saul received peace. Received peace. Victory came. Oh, to the people of Israel. My dear, God is faithful if you're walking his purpose.
Rafiki yangu, Mungu ni mwaminifu ukitembea katika kusudi lake.
I'm reminding you, it's a reminding message.
Ninakukumbusha, ni ujumbe wa kukumbusha,
It's a reminding message.
ni ujumbe wa kukumbusha,
It's a reminding message
ni ujumbe wa kukumbusha
that the Holy Spirit is talking to your heart.
kwamba Roho Mtakatifu anaongea na moyo wako, anaongea na moyo wako, anaongea na moyo wako.
He's talking to your heart. Talking to your heart. You may be intercessor. You are out now of the position.
Unaweza kuwa mwombaji lakini uko nje ya hiyo kazi,
You are out of it.
uko nje ya hiyo kazi, lakini wewe ni mwombezi.
But you have intercessor inside of you.
Kuna roho ya uombaji ndani yako.
Your prayer will change people.
Maombi yako yatabadilisha watu,
Your prayer will change people.
maombi yako yatabadilisha watu, maombi yako yatabadilisha watu.
Your prayer will change people.
I'm telling you.
Ninakwambia, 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 ninakwambia,
I'm telling you. I'm telling you. I'm telling you. There are many people that die because of us being out of God's purpose.
kuna watu wengi wanakufa kwa sababu ya sisi kuwa nje ya kusudi la Mungu.
You say tomorrow, tomorrow, tomorrow. When?
Unasema kesho, kesho, lini?
When?
Lini?
Every day you are saying tomorrow, the day people they are dying.
Kila siku unasema kesho, kesho.
Today, through me saying, Father, use me for your glory.
Leo kusema kupitia mimi kusema Baba nitumie kwa ajili ya utukufu wako.
Now we have young women, they are here.
Sasa tuna wanawake vijana wako hapa wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu.
They are worshiping God. They are worshiping God. They are worshiping God. Through me accepting Jesus, to say, use me.
Kupitia mimi kumkubali Yesu kusema nitumie.
See now, if me I could reject, like they reject, because of one man, he said it's not tomorrow.
Ona sasa, kama ningekataa, kama ulivyokataa, lakini kwa sababu ya mtu mmoja akasema sio kesho, ni sasa, ni sasa, ni sasa.
It's now. It's now. It's now. Nothing else but you.
Hakuna kingine zaidi yako, hakuna kingine zaidi yako, hakuna kingine zaidi yako, hakuna kingine zaidi yako.
Nothing else but you. Nothing else but you. Nothing else but you. It's now.
Ni sasa, ni sasa.
It's now. You are saying tomorrow, but I'm telling you, it's now.
Unasema kesho, lakini nakwambia ni sasa.
Now they are worshiping God here.
Sasa namwabudu Mungu hapa,
And the presence of God coming down,
na uwepo wa Mungu unashuka chini,
bringing peace and joy,
unaleta amani na furaha,
making us to settle.
kunafanya kwamba tutulie.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Restoring our heart and everything that is inside of us.
Narejesha mioyo yetu na kila kitu ambacho kiko ndani yetu.
My dear, think twice.
Rafiki yangu, fikiria mara mbili, fikiria mara mbili.
Think twice. Don't be diverted because of money.
Usigeuzwe kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya fedha.
Because of money. See the way you are receiving money, you are using it.
Ona jinsi unapokea fedha na kuzitumia, hakuna kinachoendelea.
Nothing is moving. My dear, no God purpose.
Rafiki yangu, ulijue kusudi la Mungu.
Remain there.
Bakia pale, bakia pale, bakia pale.
Remain there. Remain there. There are people, they are dying.
Kuna watu wanakufa, wanakufa kwa sababu yako, wanakufa, wanakufa.
They are dying because of you. They are dying. They are dying. You are intercessor, you are here.
Wewe ni mwombezi uko hapa, ni mwombezi uko hapa.
You are intercessor, you are here. They are people, they are dying.
Kuna watu wanakufa.
God needs you.
Mungu anakuhitaji.
I'm telling you.
Ninakwambia, ninakwambia, kwa pamoja tutaugeuza ulimwengu.
I'm telling you. Together, we change the world. Together, we change the world.
Kwa pamoja tutaubadilisha ulimwengu.
You know, I know there are a lot of circumstances going on in you.
Unajua, ninafahamu kuna hali nyingi ambazo zinaendelea ndani yako.
You say, how I can?
Unasema ninawezaje?
Because I'm a weak person.
Kwa sababu mimi ni mtu dhaifu.
God knows your weakness.
Mungu anaufahamu udhaifu wako, lakini nini anachohitaji moyo wako?
But what he needs is your heart to be ready.
Kuwa tayari.
You are here.
Uko hapa unasema mimi ni mtu dhaifu.
You are saying, I'm a weak person. It is true.
Ni kweli, Mungu anafahamu udhaifu wako.
God knows your weakness. Even David, God knows the weakness of David.
Hata Mungu alifahamu udhaifu wa Daudi, lakini nini alichohitaji?
But what he needed is not the mistake of David.
Sio makosa ya Daudi.
He needed his heart.
Alihitaji moyo wake,
He needed his heart.
aliuhitaji moyo wake, aliuhitaji moyo wake peke yake, peke yake, peke yake, moyo wake.
He needed his heart only. Only. Only his heart. Other things, none of your business.
Vitu vingine sio kazi yake.
Leave to God.
Mwachie Mungu.
He knows how to handle your circumstance.
Anajua namna kuvichukulia hali zako, anajua jinsi ya kuchukulia changamoto zako, anajua jinsi ya kuchukulia familia yako, anajua jinsi ya kuchukulia hali inayoendelea.
He knows how to handle your challenge. He knows how to handle your family. He knows how to handle the issue that is going on in you. He knows everything, everything.
Anafahamu kila kitu.
You will never make things to settle.
Hautafanya vitu vitulie kama hutafanya mpaka umemwachia Mungu, mpaka umemwachia Mungu.
You will never it. Until you will live for God. Until you live for God. If you live for God and open your heart, God will never let you down.
Ukimwachia Mungu na kufungua moyo wake, Mungu hatakuangusha.
God will never let you down.
Mungu hatakuangusha.
Hear this voice.
Sikia sauti hii, sikia sauti hii.
Hear this voice. There are some fellow brother and sister, they're dying.
Kuna marafiki zako kaka na dada wanakufa.
This voice will never leave you.
Sauti hii haitakuacha.
Bless his holy name.
Libarikiwe jina lake takatifu.
Bless his holy name.
Libariki jina lake takatifu
For the reminding message.
kwa ujumbe wa kutukumbusha,
For the reminding message.
kwa ujumbe wa kutukumbusha.
Soon I will see a great testimony of the decision.
Muda sio mrefu tutasikia shuhuda zilizo kubwa
Of the decision.
za maamuzi
That I, not for money, I for God.
kwamba mimi sio kwa ajili ya fedha, mimi ni kwa ajili ya Mungu, mimi ni kwa ajili ya Mungu, mimi
I For God.
Nipo kwa ajili ya Mungu.
You know, sometimes when you look at these women they're here,
Unajua wakati mwingine unapoona hawa wanawake wako hapa,
they may look like they are educated.
unaweza kuona kama hawajaelimika, lakini wameelimika.
But why they're here?
Lakini kwa nini wako hapa?
They lack nothing.
Hawajakosa chochote.
I for God.
Mimi nipo kwa ajili ya Mungu.
They say, I for God.
Walisema sisi tupo kwa ajili ya Mungu.
I for what?
Mimi kwa ajili ya nani?
For God.
Kwa ajili ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
I for what?
Mimi kwa ajili ya nani?
God.
Kwa ajili ya Mungu.
Now they're praising God.
Sasa wanamsifu Mungu.
The power is coming down.
Nguvu inashuka chini.
We are rejoicing in the Lord.
Tunafurahia, tunamfurahia Bwana.
We are dancing in the Lord.
Tunacheza mbele za Bwana.
Wow, how beautiful it is.
Namna gani ilivyo nzuri.
If huyu angeamua kwenda kaajiriwe, huyu akaajiriwe, huyu akaajiriwe, huyu akaajiriwe, nani angekuwepo hapo? No one.
Hakuna hata moja.
Angeamua kaajiriwe. Huyu akaajiriwe, huyu akaajiriwe, yule akaajiriwe, yule akaajiriwe. Nani angekuwepo hapo? No one.
Hakuna hata moja.
But they say, I
Lakini walisema mimi kwa ajili ya Mungu.
for God. I love you so much.
Ninakupenda sana.
This is your voice.
Hii ndio sauti yako.
This is the voice of the Holy Spirit.
Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu.
And this is your voice.
Na hii ndio sauti yako.
And this is your message.
Na huu ndio ujumbe wako.
And this message will bring deliverance to you.
Na ujumbe huu utaleta kufunguliwa kwako.
Say, Father,
Sema Baba,
Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I give all the praise and glory. Thank you for reminding message. Thank you for reminding message. I accept it. I accept it. And I will come with a strong decision. And I will come with a strong decision. Because what I know, I am for your glory. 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 In Jesus' mighty name, I pray and I believe. Amen. Clap our hand to Jesus.
piga Yesu makofi.
Let the peace of Jesus lead you.
Acha amani ya Yesu ikuongoze.
Where the peace is.
Amani iko wapi?
Where the peace is,
Amani iko wapi?
is inside of you.
Iko ndani yako.
Let the peace of the Lord lead you.
Acha amani ya Bwana ikuongoze.
Everything bad is not your portion.
Kila kilicho kibaya sio fungu lako.
Disease and a kind of problem is not your portion.
Magonjwa, kila aina ya tatizo sio fungu lako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.